Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunaomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unaenda kutimua vumbi Machi 19 katika viwanja mbalimbali barani Afrika, mchezo ambao unaenda kuangaziwa kwa macho ya hisia, lakini pia kwa mapenzi na wadau wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo unaenda kuwakutanisha magwiji wawili ambao mmoja anatokea Tunisia lakini mmoja anatokea Tanzania. Hapa nikimzungumzia Yanga dhidi ya US Monastir, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha magwiji wawili ambao tayari wamekutana katika mchezo wao wa kwanza, lakini waliweza kutoana damu na US Monastir kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa mtungi mbele ya kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga kimeweka kisasi na kusema kwamba wanataka waje tumalizane, tujue ni namna gani waliweza kutufunga katika mchezo wetu wa kwanza, kwa maana sisi kama tuliwamiliki inawezaje vipi wao waliweza kuchukua pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Kikosi cha US Monastir tayari kimeshawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 19 majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Dimba ambalo anakuambia waje tumalizane, kwa maana kwa Mkapa hachomoki mtu. Hiyo kauli imekuwa ikitumiwa na watani wa jadi, lakini sasa tunataka tumrithishe na ndugu jamaa na marafiki, kwa maana mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kuonesha ubabe katika uwanja huo. Kikosi cha Yanga kupitia kocha wao mkuu Profesa Nabi amezungumza na kuweka wazi kwamba maandalizi yameendelea kuwa mazuri na wanaamini wataenda kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya US Monastir, licha ya kuwa ni mchezo mgumu, kwa maana mchezo wetu wa kwanza tuliweza kucheza nao na tuliweza kuwajua, lakini ilikuwa ni vigumu kwa kushinda mbinu walizokuwa wakizitumia. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa marudiano utakuwa ni mchezo wenye nguvu, lakini pia tunahakikisha tunazitafuta pointi tatu kusudi tuweze kupata tiketi ya kufuzu kuendelea na michuano hii kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Amezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu wa kikosi na nidhamu ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, morali, nidhamu, lakini pia na nguvu ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, kwa maana wameendelea kuwa wanahitaji kila mmoja awe katika historia ya kikosi ambacho kimeivusha klabu ya Yanga kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali, kwa maana imekuwa ni ndoto kubwa kwa wapenzi na wadau wa soka, lakini pia sasa kwa upande wa wana Yanga ambao wamekuwa wakisupport hii team tangia miaka 90, wameweza kushuhudia robo finali chache za kikosi hichi au na klabu hii ya Yanga ikiwa inashiriki. Kwa hiyo itakuwa ni ndoto, lakini pia itakuwa ni hamasa kubwa kwa wadau na wapenzi wa soka wa klabu ya Yanga kushuhudia wanaingia katika upande wa robo finali. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tunahakikisha tunafanya kile kinachohitajika na tunahakikisha tunawapa mafunzo yale ambayo tunaamini yatakuwa na faida zaidi kwa upande wa kikosi chetu kusudi waweze kujiandaa vyema na mchezo wao ambao uko mbele. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kucheza vizuri, lakini pia tutaenda kufanya jambo ambalo litakuwa ni la msingi zaidi, kwa maana ni mchezo ambao tunahitaji kutafuta pointi tatu, na tunaamua kuja na formation mpya ambayo tunaamini itakuwa ni formation ya kujilinda, lakini pia itakuwa ni formation ya kushambulia, ambapo hapa tutatumia washambuliaji watatu, lakini pia tutajilinda katikati kwa walinzi watatu, lakini pia nyuma tutawakuta wapo backline ya watu watatu, ambapo tutakuwa tunatumia 4-3-3 kwa ajili ya kulinda tutakachokipata, lakini pia kupeleka mashambulizi pale tunapokuwa na mpira. Kwa hiyo safu ya ulinzi tutamkuta Juma, Lomalisa, Mwamnyeto pamoja na Job. Hawa ni wachezaji ambao tunaamini wataenda kufanya vyema, kwa maana mpaka sasa Lomalisa amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri, lakini pia amekuwa na wakati mzuri katika michezo hii ya hivi karibuni. Kwa hiyo ameendelea kuonyesha ukubwa na kumtumia yeye kama winga kunakuwa kuna faida nyingi, kwa maana wanakuwa wana wingers wawili ambao mmoja akiwa amesogea ndani, basi Lomalisa huja kuchukua nafasi ile kama winga na kupiga mipira mingi ndani ya box, kitu ambacho kinafanya safu ya ulinzi ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga kuonekana wanakuwa ni wengi ndani ya box, kitu kinachoendelea kuwapa faida, lakini inakuwa ni kazi kubwa kwa upande wa timu pinzani kuweza kuwazuia. Kwa hiyo Nabi amezungumza kuweka wazi kwamba formation mpya inaweza ikatumika katika mchezo huu, kwa maana hawataki tena kucheza kama walivyocheza awali kusudi waweze kuzoeleka. Kwa hiyo wanahitaji kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu ambazo zitakuwa ni za advantage, lakini pia zitakuwa na faida kubwa katika mchezo wao huu wa kombe la shirikisho barani Afrika utapokwenda kuwakutanisha magwiji wawili. Mpaka sasa US Monastir ana max 10 tayari, yeye ameshajihakikishia nafasi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Yanga ana point 7, kitu ambacho anakitafuta ni alama 3 kusudi aweze kufikisha alama 10 kuwa sawa na US Monastir, na Mbabe ataonekana kwa upande wa magoli, ila endapo US Monastir atashinda mchezo huu basi Yanga atakuwa bado anapata tiketi ya kuendelea na michuano hii, atakuwa akiwa na point 7. Kwa hiyo Yanga anahitaji kuhakikisha anashinda mchezo huu kusudi aweze kujibu swali la waje tumalizane, walikuwaje wao wakashinda katika mchezo wa Kwanza wakati sisi hawa tunawaweza. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kuwa na morali, lakini pia kimeendelea kuweka wazi kwamba kinahitaji kuchukua nafasi hii katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka sasa msimamo wa kundi D huko kama ifuatavyo, ambapo US Monastir anaongoza kundi hilo kwa alama 10, lakini pia akifuatiwa na Yanga da Africans ambaye ana alama 7 katika kundi hilo, na akifuatiwa na Lille Bamako ambaye ameweza kupata mchezo mmoja na kuweza kupoteza mchezo mwingine, lakini TP Mazembe pia naye akiwa na alama 3 akiwa chini ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukiwa unaangalia nature ya kundi utaona kwamba Yanga bado ana nafasi kubwa, lakini pia ana nafasi nzuri ya kuweza kupata nafasi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali, licha ya kuwa kushinda mchezo huu utakuwa ni ulazima, utakuwa ni hitaji, lakini pia itakuwa ni hitaji kubwa la kikosi cha Yanga kuhakikisha wanatafuta point 3 katika mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka. Lakini nikukumbushe tu, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunabonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Tulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ngoso Brand, until next time. Bye bye.